Bwana wa South Africa walichoamua kukifanya baada ya vurugu, baada ya maandamano yote, alafu wakaona kwamba wageni bado hatutaki kuondoka kwenye nchi hii. Walichoamua sasa kukifanya sasa hizi ni kwamba wameamua kutangaza kwamba akikutana na mgeni yote wao wanamwambia tu kwamba bwana, tarehe 30 tafadhali sikukute kwenye nchi hii. Yaani mwisho tarehe 30 wewe kukaa hapa. Haijalishi wewe visa yako inakuruhusu kae mpaka mwezi ujao, lakini wao wanakwambia mwisho tarehe 30. Kwa hiyo hatujui wamepanga nini, kwa sababu saizi hawaandamani wala hawatoi vurugu, ila wao kazi yao ni moja tu, kutoa taarifa kwa umma, kutoa taarifa kwa wageni kwamba bwana, mwisho tarehe 30. Ndio una kibali cha kukaa hapa, lakini mwisho tarehe 30 takia 30 kukute kwenu. Sio mwisho, yani inatakiwa iwe mwisho tarehe 29, lakini 30 kuamka asubuhi usionekane. Kwa hiyo ndio taarifa iliyopo hapa South Africa sasa. Kwa hiyo tunasikilizia wanakuja na nini, yani wanakuja na jipya gani baada ya hiyo tarehe 30, na wageni wakikataa kuondoka kuna nini kitatokea? Bwana, tarehe 30 mjitahadhari, you never know wamejiandaa vipi.